Maagizo yetu kwa Tume ya Umwagiliaji na Wizara ya Kilimo, mwezi wa 8 miradi hii ya vijana iishe na ikamilike, ili vijana waanze kunufaika na kuona matokeo ya kile kilichokuwa kimepangwa na sio vinginevyo. Hivyo ndivyo tulivyoahidi, hivyo ndivyo na nyinyi mlivyoelekezwa. Tunataka tuone hayo matokeo. Hakutakuwa na maana tunakuwa na mradi tunaupigia kelele kwamba mradi na kuonyesha tija yake, lakini matokeo yachelewe kuonekana. Kwa hiyo kwa awamu ya kwanza mradi wa vijana tunataka mwezi wa 8 iwe mwisho na tuanze kuona sasa vijana wakianza kufanya shughuli zao na kujipatia manufaa ya mradi huo. Hii hatua ya pili ya hii miradi mikubwa ya umwagiliaji. Wiki mbili zilizopita nilipitia ule wa Mkombozi kule Iringa ambao una zaidi ya bilioni 50. Leo nimekuja kwenye huu mradi wenye bilioni 27.9. Fedha hizi ni nyingi, na kwa kweli kwa sasa hivi mtu ukikaa hapa unaweza ukaona ni hadithi, lakini matokeo ya hii miradi ni makubwa sana. Yake tunaenda kufanya mapinduzi ya kilimo kutoka kwenye kuwa na kilimo kinachotegemea mvua kwenda kuwa na kilimo cha uhakika chenye maji ya uhakika na kinacholimwa kisasa. Wote mtajua kama mnafuatilia historia, skimu za mwisho zilijengwa na Mwalimu Nyerere. Nadhani baada ya hapo hatuna skimu kubwa ambayo tumeijenga, labda ile ya Madibira ambayo ilijengwa miaka ya 90 hapa kupanua kutoka ile ya Mbarali. Kutoka hapo sasa, dhamira ya serikali ya awamu ya sita ni kujenga skimu kwenye kila eneo linalofaa kuwa na kilimo cha umwagiliaji. Na fedha nyingi mwaka jana zimewekwa zaidi ya bilioni 300 na mwaka huu zimewekwa zaidi ya zile za mwaka jana. Dhamira ni hiyo. Wito wangu kwenu wataalamu wa Tume ya Umwagiliaji na Wizara ya Kilimo, hakikisheni matokeo na tija ambayo nchi inaitegemea kutoka huko kwenye uwekezaji wa fedha hizo nyingi ionekane mapema. Kila panapowezekana kufanyika kazi kwa haraka ili paonyeshe tija ile, pafanyike na hiyo tija tuione kwa wakati mwafaka.